Gondwe ametoa maagizo hayo wakati akiwakabidhi bendera ya taifa washiriki watakaoiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya 21 ya Qur-an yanayotarajiwa kufanyika Aprili 25 mwaka huu Dar es Salaam, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka wafanyabiashara kutopandisha bei ya bidhaa ili waumini wa dini ya Kiislamu waweze kutekeleza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani bila wasiwasi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Kwa wafanyabiashara wote ambao mnafanya kazi kwenye masoko yetu wilaya ya Temeke, ni marufuku kupandisha bei bila sababu yoyote, kwa sababu mpaka tunakwenda wakati ule kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, kulikuwa bei, hakuna mfumuko wowote wa bei na hakuna sababu zozote zile ambazo zisababisha bei iweze kupanda. Na mimi nasema inaweza kuwa ni laana pia kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanamwabudu Mungu wao,
Wewe unakomoa.
wewe unataka kukomoa.
Amesema kitendo cha mashindano hayo kufanyika nchini yatasaidia kudumisha amani, upendo na mshikamano miongoni mwa jamii, na kwamba manispaa hiyo imejipanga vizuri katika masuala ya ulinzi siku ya mashindano.
Usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya kuhifadhi Qur-an barani Afrika, Sheikh Nurdin Kishki, amesema maandalizi yote yamekamilika. Pia siku ya mashindano itafanyika dua maalum ya kuliombea taifa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna wawakilishi watatu, mmoja anawakilisha Tanzania bara, mwingine Tanzania visiwani, moja taasisi Al-Hikma Foundation. Jumla ya washiriki watakuwa 23, lakini nchi zitakuwa nchi 21.
Baada ya kukabidhiwa bendera ya taifa, miongoni mwa washiriki wa mashindano hayo wamesema maandalizi yote yako vizuri.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى
Kinachotakiwa hivi sasa ni Watanzania kuwaombea dua ili wafaulu mchuano huo.
للناس وبين.
Maandalizi mpaka sasa namshukuru Allah yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu Watanzania tuombee dua ili tuweze kuiwakilisha nchi yetu.
Kuombeni Watanzania ya kwamba dua zenu Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika jambo hili, kwa sababu jambo hili si jepesi.
Mashindano hayo ya kuhifadhi Qur-an yanayohusisha nchi 21 za Afrika, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum
Hussein Mwinyi, huku mgeni maalum akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
tattaqun ayyaman.